Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana ikiwa leo ni Machi 2 ya mwaka 2020. Karibu sana ili tuweze kuangalia nini hasa kimejili magazetini kwa siku ya leo, tukiwa na gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki, bila kusahau gazeti la Daily News, the National Newspaper. Tuwe sote, mimi naitwa Maria Kalonga na moja kwa moja nikitupia macho katika gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki, habari kubwa kabisa inasema mrithi wa Maalim Seif agusa wengi, Zitto ataja sifa zake, aeleza sababu kumkubali Dr. Mwinyi. Habari hii unajipatia ukurasa wa pili gazeti la HabariLeo. Jafo aagiza bilioni 245 zitumike elimu afya kabla ya Juni, ukurasa wa 7. Ujenzi bomba la mafuta kuanza mwezi huu, ukurasa wa 3. Polisi waua majambazi watano da, ukurasa wa 3. Na ufisadi bilioni 27 kung'oa vigogo hospitali za rufaa, ukurasa wa 2. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima akizungumza jijini Dar es Salaam jana alipokuwa akitoa taarifa ya matokeo ya ufuatiliaji wa changamoto za ukosefu wa dawa na vipimo katika hospitali 28 za rufaa za mikoa, akiwa ameambatana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Mabula Mchembe na Mganga Mkuu wa Serikali Profesa Abel Makubi. Picha kama unavyojionea hapa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Upande wa burudani na michezo, Yanga yageukia ukarabati jengo huku sina haraka na Bocco. Hayo ni maneno ya Gomes, kocha wa Rwanda aongezewa mkataba, ukurasa wa burudani na michezo huo. Rais Baka akamatwa na polisi, ukurasa wa 22. Timbe asajiliwa Japani, ukurasa wa 23. Na picha zote, habari zote hizi zimesindikizwa na habari picha ikionyesha wachezaji wa Pamba wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kujiandaa na mechi zake za ligi daraja la kwanza. Habari kama unavyojionea hapa katika upande wa burudani na michezo, gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki tunalisogeza pembeni na sasa tunatupia macho katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Habari kubwa, Othman kuvaa viatu vya Maalim Seif. Hii ndio habari kubwa iliyoamsha gazeti la Daily News upande wa burudani na michezo. Dr. Gwajima aagiza maboresho mapya hospitali za rufaa, ukurasa wa 3. Huku Mwinyi ataka waandishi wa habari wawajibike, ukurasa wa 3 gazeti hili la Daily News, the National Newspaper. Uzito wa serikali nyuma ya mradi wa bandari, habari unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Upande wa burudani na michezo tunamaanisha kwenye ligi ya mabingwa. Hayo ni maneno ya timu ya Simba na yameweza kupamba vizuri gazeti hili la Daily News. Sekalu ailenga Tokyo baada ya mbio za Kili Marathon. Ushindi wa Bluefins wang'ara onyesho la Tulis. Habari hii pia unajipatia ukurasa wa nyuma upande wa burudani na michezo, ikiwa ndio habari inayotuhitimishia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia pale tulipoanza kujuzana habari kubwa katika kurasa za mbele, tukajuzana pia upande wa burudani na michezo. La kusitu ni kwamba usiache kusubscribe, kulike, share na comments, bonyeza hicho kengele chekundu hapo ili uwe mwanafamilia namba 1 kabisa wa Daily News Digital. Lakini pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Daily News pamoja na HabariLeo, na usiache kupakua app yetu ya TSN app ili uweze kujipatia magazeti yote, hata haya niliyosoma leo kwa nakala tepete. Mimi naitwa Maria Kalonga, nyuma ya kamera alikuwa Ben. Nikutakie siku njema.